What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I'm here in Vihiga. Hii ndio ile site yenye nilikuwa naambia foundation ilipeleka client mbio sana, but we thank God, just as in our normal life, when something good is coming, you must go through some pain yenye client alipitia. But now we are here. It is a 3-bedroom house with a unique plan. The plan of this house is unique. The windows that have been introduced on this house, they are on another level. They are just unique. I want to give you a tour, niwaonyeshe ile kazi inaendelea hapa. So far so good. We are now finalizing. Tuko kwa wall plate ndio tunashughulikia saa hii. Tukimalizana nayo tutakuwa tunaita a day. So mawe ndio hizo hapa, tunaendelea. Tutakuwa tunatumia zile zinabaki zitatumika for the next step zenye zitakuwa zinafuata. This house had a unique plan compared to other houses zenye huwa tunafanya. This house is unique. I want to give you a tour. I want to go round niwaonyeshe tu hii nyumba yetu vizuri venye inafanyika. For us, we always ensure that tunafanya nyumba yako vizuri. Tunaiweka kwa standard hata ikiwa na little updates zenye zinaweza hitajika, but at the end of the day we have to deliver 90% correct. Sawa sawa. It may happen sometime, for example, unajua ukiwa kama unakoroga hizi pila unaweza pata mahali pengine nini hiyo kokoto haijaenda hapo, but kama ni kitu ya kurekebishwa inatengenezwa tu isitupatie pressure. Sawa sawa. So the house is here. It's amazing. You look at this house. I want to give you a tour, niwaonyeshe tu kazi inaendelea kufanyika hapa, na pia nyinyi mtakubaliana na mimi kuwa kazi mzuri inaendelea. Nitaanza na niende round so that people can see the foundation. This house will be slightly expensive kidogo kwa sababu foundation ilipeleka client wetu mbio. I think ilikuwa ina total around 16 lorries of murram and hardcore. Ukipiga tu hesabu ya rahisi, maybe niwapatie hesabu ya rahisi, around 16 times let's say 20K, napata 300,000 ilienda kwa backfilling ya hii nyumba. Not real. I think I did a video about it, but it's around there. Sawa sawa. Look at that foundation. Na the good thing with this foundation also is that ilikuwa inafanywa client akiwa area. So ukiangalia huku mawe zinaendelea kujengwa. Wall plate yetu, wall plate tunaweka mawe mbili hapa, urefu tumeweka mawe 11 just to ensure that our house inakuwa juu. Sawa sawa. Aya, nitembee tu hivi niwaonyeshe. Look at that foundation. The reason why I'm behind here is to show you the foundation so that we ukiwa unajenga, and I will insist this, we see different houses, someone giving you different prices. I want people to start understanding what affects the cost of any house. My houses, when it comes to foundation, hata client hapa nilimwambia, nikamwambia mimi nataka kukuacha we mwenyewe uone foundation yako itakuwa aje, because of your land topography itakuwa juu kidogo, and that is exactly what you are seeing here. Kazi inaendelea. I want to go inside, I show you the house. The plan of this house is on another level. Very amazing. And also the architect who did the plan, I really commend him, kwa sababu unaona madirisha aliweka ni kubwa, kila kitu it's just in order. Hii hata tu kusumbukana kama plans zingine huwa tunapata inabidi uupdate hapa na pale to get it right. Sawa sawa. So let's start. We have our veranda here. Hii ni our front porch, it's here. Iko hapo, inaingia hapo, and then we have our sitting room. This is our sitting room. Ukiingia hivi, ndio hiyo hapo. This is our sitting room. Wacha tu nisongesha, and then we have our dining here. But let's see the sitting room first. The sitting room is of a good size also, ukiangalia, na hata ikiwa iko ndogo kidogo tu, kwa sababu hii ni kama inapima huku 19 by around 16 or 18 hapo the width.
And then we have two windows. We have one window here and then we have another one here. The reason for this is because hapa ni veranda and we need lighting in this house. Then we have our dining room here. This is our dining room with two big windows. Najua watu wanaona dirisha hivi, mtu anasema kwetu huwezi weka hivyo because of security, but I want to tell you that these big windows, and I will say this one again and again, that if you have these big windows, the kind of windows that you need to do are quality ones. Chuma ikuwe mzito, nini ikuwe mzito, your house will be safe. Hiyo area ikuwe na wezi ama isikuwe nao. Sawa sawa. So the planning of the house is that we have a sitting room on that side. Kwanza unatangulia uingie kwa nyumba, our front porch unaingia, alafu unakuja kwa sitting room. Then we have a dining here. This is the dining. And then here tuko na kitchen. Kitchen iko hapa hivi, with also one big window which is here. And then hapo nyuma kuna nini hapa? Hapa nyuma kuna rear porch, ndio hiyo, not too big but a good one. And then we also have a pantry here. Pantry is here. Mambo iko namna hiyo. And then we have a door here for serving the dining. We have always had that conversation where people are saying tutoe hii mlango ifungwe, mlango ikuwe kwa corridor. But we have those who say hakuna mtu huwezi anza kurotate hivi ukienda jikoni. Now this plan is giving us that. It has catered for everything. Imekuwekea mlango hapa na imekuwekea mlango hapa. Now it is the client who will be making decisions. Sometimes I also tell my clients that tukiwa tunajenga nyumba yako hivi, kuna tu vitu zenye tunakuanga ready if changes comes, zinafanyika. Ile tu kitu yenye huwa atu advise hiyo lintel, kitu inaguza lintel ndio huwa atu advise. But now provisions like this, client akifika kununua frames aone hataki, anaweza nunua tu frame ya hapa na pale ifunge, we do the same, or hapo ibaki open, we also do the same. Then we have our way here which takes us to bedrooms now. Bedrooms ziko hapa, though that route bado unaona inatupeleka sitting room. We have a common washroom here. Hii nyumba iko na common washroom yake, ndio hii hapa. And then you come here, we have our first bedroom which is en suite. Unaona iko en suite, ndio hiyo hapa, first bedroom. This plan is unique. And then we have our second bedroom. Tunaingia hivi, inakuja hapa second bedroom. Here it is. It's also en suite. I know someone will see this na aseme kwa nini hapo kwa kona imejikunja kidogo. That is how it is on the plan, though we did just slight adjustments za kusukuma madirisha maukuta so that ifanye nini, iingiane, mtu kuwa unaweza access the other bedroom comfortably. Sawa sawa. And then we have our master bedroom here. Master iko hapa, dirisha pia imewekwa kiasi cha haja ama Waswahili mnasema aje. And then we also have another window here. So look at this master, also very spacious, iko spacious vizuri. Ukiangalia the planning is nice, kila kitu iko in order. And then we have master washroom here, also spacious enough. Unaweka shower, unaweka toilet, unaweka sink, mambo inakuwa sawa sawa. Now you look at this house, there is one thing that you will realize. Maybe I should start as I talk, nitoke tu kwa mlango. You will see that this house is very big. Ukiangalia tu na nje, utaona nyumba yetu ni kubwa, si ndio? But now the reason why it is that big ni rooms are en suite. Na utapata cost ya hii nini. Unaona, if our client was building this house na ni hiyo size ya rooms ni hiyo hiyo tu inakuwa maintained, utapata cost ikiwa nini? Utapata cost ikiwa friendly. Lakini huyu cost yake si friendly because those rooms zenye mnaona en suite, en suite, en suite zinaongeza ukubwa wa nyumba.
And I know when I say that watu wanajiuliza sasa aje. But now this one will help me answer that question, where I always tell people nyumba yake ikiwa na walk-in closet na ya mwingine haina walk-in closet, cost itakuwa tofauti. Hiyo walk-in closet unahitaji mawe, unahitaji mchanga, unahitaji simiti, na hizo ndio vitu zinaongeza cost ya nyumba yetu. So this is our veranda as you can see. Then we have our sitting room here. Mawe inaendelea tu kujengwa hapo juu. Tumalizane na hii story, alafu tungoje 2 weeks mambo ya roofing ikuwe inakuja. And then we have our dining here. This dining iko na hapa tuko na kitchen. Ukienda pale nyuma entrance iko, unaona hii kitchen ni sizable, but we have a very big pantry there. Pantry ndio hiyo hapo venye mnaona. And then we also have that corridor, and these things are coming with the cost. Zinakuja na cost, msidhani ati zinakuja bure. Let me go to the bedrooms once again just to show you. And then we have our common washroom here. Wana watu wanakula, utalala njaa. Haya, common washroom here it is. Unaona hii common washroom ndio ikuje hapa chini, kokoto, mchanga, nini, foundation, backfilling imeenda, ukuta, mawe, nini zinakuja sawa sawa. And then come here, this room, look at this room, standard bedroom it is, right? But it is en suite. Pia inakuja na cost. Hapo chini umefanya backfilling, umeweka kokoto, umeweka nini, umeweka nini, ukuta ndio hii. Time ya finishing utaweka tiles, uweke nini, zinakuja na cost. They are coming with cost, and that is how we always tell people that if you ask me what is the cost of a 3-bedroom house, sometimes it's tough to answer that question, because you will tell someone a 3-bedroom house, a standard one, will take 4 million or 3.5 million or 3 million. Na mtu anaenda anachukua study room, anachukua laundry, anachukua kila room inakuwa en suite kama hii, ana expect hiyo 3 million imalize. Isipomaliza anakwambia ai, ulinidanganya. But sasa yeye haelewi, ndio uongeze hii bedroom. Let me now use this. We have our standard bedroom here, but it's en suite. How will this extra room hii yenye sasa extra washroom inaongeza cost kwa nyumba yako? It is adding cost in a way. Unaona hapa this space, mnajua backfilling foundation imejengwa, backfilling ikajengwa, ikawekwa hapa, this place alone. Haya, kokoto ikakorogwa, slab, mawe ndio hizi zimeijenga, ndio hizi unaona hizi mawe na zinakuja na cost, zinanunuliwa pesa, si ndio? Haya, ikishaisha roof, siku na extra space ya mabati, so mabati itanunuliwa kwa zile, kama tunapeana 100, kuna mabati kama 5 zenye ama 4 ama 2, but hizo 2 si ni pesa. Inakuja hapo, misumari ya kuzigonga nini inakuja. Haya, tukuje kwa finishing. Plaster inatumia simiti hapa. Haya, chini utahitaji tiles, uweke tiles kwa ukuta, zinakuja, hiyo ni cost inaongezeka. Tena rangi on this specific room. So the cost of any house or the cost of a 3-bedroom house depends on the size of that house. And when we say size, one thing that determines the size of any house ni number of rooms, size of rooms and number of rooms, because the more the rooms, the bigger the size. Sawa sawa. So I hope when I say that most people will get to understand. Oh, nimetoka huko na sijaonyesha master once again. This is our master. So the moment we talk about the costing of a 3-bedroom house, sisi hatuogopeshi mtu. And if you are doing your house, I will really encourage someone akuwe kama client wetu hapa. Our client was here. Tukiitisha mawe, anajua kweli hiyo mawe inaenda kujenga hapo, si ati Isaac umempatia hiyo pesa, hapana. Ni mawe unanunua, inakuja inajenga hivyo. There is no room of complaining, kwa sababu sasa wewe una complain na ni yako. I always tell people that after I'm done with your project, when I come 2-3 years na umeweka watchman pale kwa gate, ataniambia we toka hapo, ama we unataka nini, unaelewa? So it's not going to be my house, it's going to be your house. So you need to do it selflessly. When you are building your house, I encourage, as much as construction journey in Kenya today is somehow expensive, but if we do it selflessly, we may not even Feel the pinch or the pinch that comes with construction. Of course, construction is not cheap. It's always expensive. Sawa sawa. Good people, up to there, I say thank you. God bless you. God bless your families. It has been an amazing journey on this house today. It's coming to that day when I'm telling my client my team will be leaving. Tungoje sasa watu wa roofing ndio tutaenda kwa next steps. You have seen the uniqueness of this house and it is just amazing. Up to here I say thank you. God bless you. God bless your families. Mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki.